Kwa niaba ya mkurugenzi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema ya kuwa wazima na kuweza kukutanika mahali hapa siku ya leo kwa muda huu. Kikao kilichoko mbele yetu ni mkutano maalum wa baraza la madiwani kwa ajili ya kupitia taarifa ya hesabu za mwisho wa mwaka wa fedha 2022 2023. Kama ambavyo taratibu zinaelekeza, lazima taarifa hii ipite katika mkutano maalum wa halmashauri, ndio kikao ambacho leo tumekaa. Baada ya maelezo hayo machache, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa heshima kubwa uweze kutufungulia mkutano wetu. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ambao kikao chake cha kuyapitia hizo hesabu ni tarehe 30 siku ya leo. Kimsingi tu niseme wajumbe, kwa imani nilionayo na taarifa hizi mmezisoma, tutaenda kisayansi zaidi na kwa muda mfupi. Baada ya hayo, kikao nimekiweka wazi tuweze kuendelea. Asanteni sana.
Ajenda inayofuata ni kuridhia ajenda za kikao, na hapa kwa mujibu wa taarifa zilizopo tuna ajenda 4. Karibu.
Halmashauri ya Wilaya Msalala. Ifuatayo ni taarifa ya hesabu za Halmashauri ya Wilaya Msalala kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2023. Utangulizi. Kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa kifungu namba 31 sehemu ya kwanza mpaka ya 9 inaelezea ufungaji wa hesabu za serikali za mitaa. Halmashauri nchini zinapaswa kufunga hesabu na kuwasilisha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali baada ya miezi mitatu mwaka wa fedha unapoisha. Kazi hii ya ufungaji wa hesabu imefanyika kuanzia tarehe 14 mpaka na inategemea kuwa imekamilika tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2023. Mfumo wa matumizi na ufungaji wa hesabu kitaifa ujulikanao kama ndio uliotumika katika uandaaji wa hesabu za Halmashauri ya Msalala. Uandaaji wa hesabu kuishia Juni umezingatia sheria za fedha, sheria za manunuzi ya mwaka 2011, sheria ya fedha serikali za mitaa ya mwaka 2009 kama ilivyorekebishwa mwaka 2019, miongozi inayotolewa na bodi ya uhasibu, sera za nchi na halmashauri ya wilaya ya Msalala. Taarifa ya fedha ya mwaka 22/23. Taarifa za hesabu zimegawanyika katika maeneo makuu manne. Kuna taarifa za hesabu za mbalimbali za halmashauri, ripoti ya hesabu ya 22/23, taarifa ya hesabu ya mwaka 22 financial statement, mizania, financial position, mapato na matumizi, mtiririko wa hesabu ambao ndio cash flow, mwenendo wa rasilimali za halmashauri na malinganisho ya mapato na matumizi kati ya bajeti halisi na bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, muhtasari wa taarifa ya hesabu ya mwaka wa fedha 22, taarifa mbalimbali za halmashauri, council information, anwani za halmashauri, vyote hivyo vinajieleza kwenye taarifa yetu ambayo tutaenda kuiwasilisha tarehe 31. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu chetu cha taarifa kina dira ya halmashauri, dhima ya halmashauri, malengo ya halmashauri pamoja na majukumu ya halmashauri. Baadhi ya majukumu ni kama yalivyojieleza. Tunao waheshimiwa madiwani akiwemo na mbunge wetu. Mstari wa watumishi wa halmashauri, wajibu wa madiwani kwenye hii halmashauri. Kufikia mwishoni mwa mwaka, rasilimali za halmashauri za muda mrefu na mfupi zilikuwa na thamani. Mchanganuo wake huu unaonekana kwenye peji namba 10 ambayo ni ya mizania, kwenye peji ya 10. Mwaka jana bali za halmashauri zilikuwa na thamani ya mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 100 sawa na asilimia 101 ya makisio 635,017 senti 4. Mapato lindwa ambayo haya yanakusanywa na kwenye vituo vya afya.
Kuifanya. Na wananchi wanapotoa changamoto zao, ninyi mnatekeleza kuzitatua changamoto zile. Niwaombee tu kwa Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu wa fedha mpya unaokuja, miradi yote ya maendeleo ambayo wananchi wanahitaji iweze kuwafikia, Basi hakikisheni kwamba inakwenda kutimia. Lakini la mwisho, wananchi wanachohitaji ni matokeo. Kama ni zahanati wananchi walijenga wakaacha boma, wanachosubiri ni kuona boma lile limemalizika na linaanza kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombe tu, popote ambapo mnaona kwamba kuna mambo kama hayo, muhakikishe kwamba yanakamilika ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Hongereni sana na Mungu awabariki sana.
Kwanza tunatumia muda mfupi vikao. Kinachofanya tutumie muda mfupi ni umoja. Haina haja ya kutumia muda mrefu wa kukaa au nini, maana tunasoma. Lakini na siri kubwa ni umoja. Na niombe tu mkurugenzi, tumeanza mwaka mpya, tuendelee na umoja huu. Ushauri unaotolewa na mkurugenzi na madiwani mnaofanyia kazi. Mngekuwa hamfanyii kazi tungekuwa tunakutana sana, lakini kwa kweli nikiri mkurugenzi na wataalamu wake ni wasikivu. Na niombe tu kama alivyosema mwakilishi wa rasi, basi taarifa hii kabla haijaenda kwa mkaguzi, basi ofisi ya mkuu wa mkoa ipate, ili mradi waweze kuwa na kumbukumbu, maana ndio wahimili wa halmashauri zote kwa mkoa wa Shinyanga.